Hello, hii ni Bongo Flix. Ni ile channel ambayo inakuletea mambo mazuri yenye kufurahisha ambayo yanafafanuliwa ndani ya muda mfupi, ambao utapata movie kali zote za Afrika ambazo zinakimbiza spidi 100 kwa 100. So karibu sana, mimi mtangazaji wako ninaitwa Hami Abud, ambapo utanipata kwenye mitandao yangu yote ya Instagram kupitia Hami Abud. So karibu sana. Movie yetu ya leo ni kali sana, inaitwaje? Hey, inaitwa Body and Soul.
Do you want to rant all night? Or you would rather make the best of it?
If you think that I'm going to sleep with you after what happened, then you're right.
All you do for me, I know feel waver. I know feel waver, girl.
Let's go.
Yeah.
So hii movie bana, movie nzuri sana, movie ambayo itakupa funzo la mapenzi, yani usione muumizo ukahisi utaumizwa tena. Basi bana, twende. Movie yetu inaanza, tunaona gari inatafuta parking, gari kali, gari iliyonyooka, gari imeenda mambele. So baada ya pale tunaona mshikaji mmoja anashuka kwenye hilo gari, mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Roy. Basi upande wa pili tunaona watu wakiwa wanamalizia kikao, basi na yule mshikaji ambaye tumeona anashuka parking ambaye anaitwa Roy akaingia ndani. Basi bana, tunamuona pale mzee mmoja ambaye ni baba wa umri ulioenda mbele, kumbe alikuwa ni babake na Roy, akiwa anamwambia kwa nini umechelewa? Kijana akawa anamwambia baba, nimechelewa kwa sababu jana nilikuwa nimemeet. Wewe akamwambia unathamini sana kumeet kuliko kazi. So yani mtoto unanikwaza sana kweli, kwa namna hii siwezi kukuachia kampuni, yani analalamika. Basi bana, na baada ya pale kaenda kuongea na mfanyakazi wake, akawa anamwambia je, kwa nini hukunipigia simu, kunitaarifu kabisa? Wewe kumwambia nimekupigia sana, nimekupa miss call 10 na message juu. Kumwambia siku nyingine utakuwa kufanya zaidi mpaka unipate. Akasema basi sawa bosi, ila baadaye utatakiwa kuwa na kikao. Akamwambia bana, hebu niache. Basi bana, mshikaji wa pale baada ya pale kachukua ndinga anarudi nyumbani. Alipokuwa anarudi nyumbani bana, akakutana na toto njiani, akamwambia hey, mambo. Baada ya kuambia mambo, akamwambia unaenda wapi? Toto zikamwambia inasogea pale mitaa ya mbele. Akaambia okay, naweza kukupa lift nikusogeze. Toto zinanyewe nani katae kwa mshikaji yule, gari ndinga imenyooka. Basi bidada bana akawa amezama ndani ya gari, akawa amepewa lift. Baada ya pale bana, tunaona mshikaji ishagonga mzigo tayari, mshikaji malaya kinoma yani. Mtoto kumpa lift tu na kumgonga tayari. Basi bana, baada ya pale kampa nauli ile, kampa pesa mtoto. Baada ya pale akamwambia nitakupigia. Mtoto akamwambia hey, utanipigiaje wakati namba yangu huna? Akamwambia oh, so muhimu sana. Bidada pale akafoka kwa nini achukui namba yake hivyo, akaona kama vile anamchuchi bad, ila bana akamwambia bana, I meet again, nitakupigia. Basi bana, mshikaji akawa ameondoka. Alipokuwa ameondoka bana, akaenda kumiti na rafiki yake mmoja, rafiki yake mshikaji wake kinoma noma, yani kidamdam. Walipokuwa pale wanapiga zao story, mambo ya kazi, mambo alipokutana na yule demu akamgonga vipi. Akawa ameingia mmoja demu mkali, yule rafiki yake akamsema oh my god, huyu dada ni mrembo balaa, dada mtoto mweupe kana rangi ya banana yani, Mtoto mzuri. Basi bana, rafiki yake akawa ametaka kwenda pale, ila Roy akamwambia hey, stay here, usitoke hapo. Hii ni kwa ajili yangu, hii nitapambana nayo mimi. Rafiki yake akawa amemind, lakini Roy akawa ameshaamka, akaenda pale akasimamia, akasalimiana na yule mtoto akamwambia ni mzuri sana. Kwa nini niko mzuri hivyo? Mtoto akamwambia mimi nina confidence ndio maana niko mzuri, yani mimi navutia na ninajiamini. Mtoto bana pale akawa amejichana, amejimaliza na mshikaji kachana pale kamaliza. Basi bana akamwambia mtoto unapenda nini? Mtoto akasema mimi napenda ku drink, ku party. Akasema okay, mimi pia napenda hivyo. Basi sawa tunaweza kwa drink. Mtoto akamwambia hebu nyooka we. Unapita pita wapi? Nyooka, sema unataka tuwe na usiku mmoja. Usiku mmoja yani wa mambo yasiyojulikana bana. Basi bana, baada ya pale walipopumzika kulala, asubuhi mshikaji alijikuta peke yake, mtoto hayupo. Baada ya pale ameshaamka, muda umeenda, akawa inabidi aanze kukimbia kimbia kwenda kazini. Basi bana akakimbia akafika kazini, akakuta kikao tena kinaisha kama kawaida yake. Yaani mimi mshikaji anaamkaga saa 5. Baada ya amke saa 2 kwenda kazini, anaamka saa 5 kuelekea mchana.
Basi pale faza yake akawa amelalamika kinoma, akamwambia mtoto hufai kabisa, na leo nina kitu kimoja ambacho nimekuandalia, yani leo nimekupa bosi wako ambaye atakuwa editor, yani atakuongoza wewe. Mtoto akalalamika akasema inawezekanaje hiyo baba, mimi sipendi, yani mimi mtoto kweli kwa familia hii mwenye ambao tunamiliki kampuni mimi ndo niwe chini. Mzee akamwambia wewe utii kazi, kwa hiyo inabidi awepo mtu wa juu ili aweze kuongoza kwenye kazi. Mshikaji akawa ameenda ofisini kwake akamwambia yule mfanyakazi wake, akamwambia hey, hebu nitie huyo editor aliyomleta bana. Mshikaji alipotoka pale, alivyoenda kumuita editor akamwambia wewe, siwezi kunyanyua mguu wangu kumfuata mfanyakazi wangu. Mwambie kama anaweza ananifuata. Alivyoenda kumwambia yule mshikaji akasema huyu demu yani huyu ni nani? Hajamjua bado ni nani. Basi bana akawa ametoka pale ameenda ofisini kule. Baada ya kufika kule ofisini anagomba, akaangalia mtoto yani shape imeenda shape kali sana. Basi bana akawa ameshusha kidogo sauti akamwambia hey, mambo. Bidada akasema poa. Alipokuja kugeuka ni yule dada aliyomiti naye jana, akamkula na akamwacha kitandani. Akamwambia hey, ni wewe? Haya ni masiala, unafanya nini hapa kwenye kampuni ya babangu? Mshikaji akawa amelalamika sana, unafanya nini hapa na kwa nini? Yani akawa anasema hutaki kuwa hapa na kuachisha kazi. Akawa amerudi kwa mzee wake, akamwambia mzee wake, yani yule demu hafai bana, tumfukuze, tunafanyaje kazi na mwanamke? Mimi siwezi kufanya kazi na mwanamke, anaongozwaje na mwanamke? Mshikaji anagomba kama babake, akamwambia sikiliza, CV yake inaruhusu kufanya kazi na tunamhitaji na tunamtegemea nani wa muhimu kwenye kampuni yetu ili isimame, maana wewe hujui kusimamia kampuni. Dogo bana akawa amechelea ni kama vile. Basi bana dogo akawa amerudi ofisini kwake amepoa, haelewi. Baada ya pale katoka kaenda kuchill tu. Alipoenda kuchill, baadaye yule mtoto tena akaja. Mtoto alipokuja bana, mtoto laini. Akamwambia hi, hi Loi. Mshikaji akamwangalia akamwambia hey, yani unaniongelesha tena? Nilitegemea usiniongeleshe tena maana sio kwa vitu ambavyo unanifanyia. Demo akamwambia sikiliza bana, hayo mambo ya kazini na hapa usiambatanishe. Sasa hivi ni muda wa mimi kuwa free, kwa hiyo tuangalie ambao mambo yanaendana hapa. Basi Loi akawa amegomba gomba, lakini mtoto akamvuta akampiga pale kisa, akamwambia okay, tuondoke. Basi bana wakawa wamerudi kwenye mambo ya kwichi kwichi. Asubuhi tena mtoto kaamka saa 2, kamwacha mshikaji kalala pale. Basi bana mshikaji kaja kuamka mida ile ile ya saa 5, tena hiyo aliamka saa 7. Alipokuja kuangalia mtoto hayupo. Akasema yule mkaniacha tena. Basi bana akarudi akaenda kazini. Alipoenda kazini akamfuata kule ofisini akamwambia hey, wewe una dhamira gani? Unataka uonekane wewe ni sahihi kwa babangu kuliko mimi? Yaani wewe umeshindwa kuniamsha mimi tuje wote kazini, wewe ukaniacha mimi nimelala. Akamwambia hey, hii sio kazi yangu. Kazi yangu mimi imeishia jana usiku. Hii ya asubuhi ni majukumu yangu. Na wewe angalia muda wako na mimi nitaangalia muda wangu. Mshikaji akawa amemind kinoma, akawa amerudi ofisini kwake, kakausha, yani kamkaushia demu. Akamwambia na hamuhitaji tena kumuona. Maisha yakaendelea kama kawaida, mshikaji tena akatoka. Alivyotoka yule dem tena akaja kumsemesha. Mshikaji akasema oya, usinisogelee, sitaki mazoea na wewe kabisa. Yaani tena usinisogelee na wala usinijue. Yaani wewe mtu mbaya sana wewe. Na kweli dem ni snitch kinoma. Yaani tena kumwamsha mshikaji asubuhi. Ah, hiyo mbaya sana. Kesho tunaonyeshwa akiwa kwenye kikao cha kampuni, Loi bwana kawahi hiyo siku. Baadaye akaamka saa 5, hiyo siku akaamka saa 2:30, kafika kazini saa 3, kikao kiko katikati. Akawa anapiga stories za pale kuhusiana na budget ya kampuni. Loi akawa anamjaji sana yule dada, lakini yule dada akawa anamaliza yote, anajielezea vizuri. Baada ya pale bana Loi akamfuata ofisini yule dada, akamwambia vipi wewe unahitaji nini kwenye maisha yangu? Maana naona maisha yangu unayapeleka peleka tu, ni kama nafasi yangu mimi kwa babangu unaitaka. Yule akamwambia sikiliza, mimi siko hivyo na sina wazo hilo wala siwazi vitu kama hivyo. Loi akamwambiaje? Yaani wewe asubuhi ni director wangu, usiku ni malaya. Akamwambia hey, kuwa na nidhamu, mimi sio malaya. Mimi hapa ni muda wa kazi, kwa hiyo tuongelee mambo ya kazi. Akasema okay, hamna shida. Baadaye yule dada akamuita Loi, baadaye tunaweza tukaenda kunywa. Akamwambia kunywa na nani, na wewe? Mimi hapana, siwezi kunywa. Akamwambia ni kunywa tu, hamna kingine. Akamwambia mimi najua baada ya kunywa nitataka mambo ya kitandani. Akamwambia oh, hamna, ni kunywa tu. Basi bana, baadaye tunaonyesha ukiwa wako wanapata kinywaji. Baada ya kupata kinywaji pale, dada akawa anahojiwa na Loi, akawa anamwambiaje, yani wewe unawezaje kumanage kuwa mfanyakazi mzuri asubuhi na usiku kuwa mdada ambaye unatumika kwa watu. Basi bana, bidada akawa pale anajieleza, namwambia kwamba Yeye hayuko hivyo na simtreat hivyo. Roy akamwambia wewe ni malaya tu. Bidada basi akamtandika kofi Roy, akamwambia hey, niheshimu next time, kuwa na adabu na mimi. Bidada akawa ameondoka, akamcrush kabisa. Kesho yake asubuhi Roy anaenda kazini, hamkuti bidada. Baadaye yule mfanyakazi wake Roy anakuja anamwambia hey, bidada hayupo na ameomba off, yani ameomba likizo. Akamwambia okay, hamna shida. Roy akaendelea kucheza game lake, maisha yakaendelea. Kesho yake, kesho nyingine, siku iliyofuatia, Roy bana anakuja tena anaulizia vipi amekuja yule mdada wa direct editor? Akamwambia no, hajaja, ameongeza off nyingine na ameongeza off mbili. Akasema hey, anakaa wapi? Hebu nipe address yake. Akawa amempa address yake, akawa ameenda kwa bidada. Bidada alipofika pale kwa bidada akamwambia hey, unafanya nini hapa? Bidada yule. Bidada anamwambia hey, unafanya nini hapa? Basi bana bidada akawa amemuuliza pale unafanya nini hapa, unataka nini? Kaka Roy akawa amesema ha, nice place. Hii ni sehemu nzuri sana. Yaani nimevutiwa nayo. Bidada akamwambia hey, usivutiwe na vitu vyangu, sema kilichokuleta hapa. Akamwambia okay, kwa nini una siku mbili hujaingia kazini? Ni nini ambacho kinakutatiza mpaka uingie kazini? Akamwambia hey, kwa nini unakuwa makini na maisha yangu? Ni kwa sababu gani? Yaani nini ambacho kinakupa msukumo wa kuwa na kasi ya maisha yangu na ufuatilizi katika maisha yangu? Basi bana bidada akawa amemuhoji pale Roy, Roy akawa amesema yeye tu anajali sijui nini. Basi mwishoni wakakroshiana, Roy akawa ameondoka. Baada ya pale bidada ana stress, Roy kule ana stress, haelewi, haoni. Basi bana kesho yake bidada akajitahidi kaenda kazini, muda anatoka akawa anasubiri Bolt, maana gari yake ilikuwa ina matatizo kidogo. Alipokuwa na request, Roy akawa amekuja pale kapaki gari mbele, akawa anamwambia hey dada, mnaenda wapi? Akamwambia hey, mimi nasubiri usafiri hapa. Akasema okay, mimi naweza kukudrop. Bidada akawa amesema hey, sitaki mazoea na wewe na wala sihitaji lift yako. Mimi nasubiri Bolt hapa. Bolt akawa amefika, Bolt alipofika Roy akamfuata akamwambia hey, wewe ni job. Ah, okay. Bidada huyu ana accident kidogo, kwa hiyo hataweza kupanda usafiri wako. Basi nakupa. Akawa amempa dola 50,000 kitu kama hicho. Kaka akawa ameondoka Bolt. Mimi ni nani nisiondoke dola 50,000? Basi bana kaka kama ameondoka, bidada akawa amemind kule, akarequest Bolt mwingine. Alipokuja mwingine tena naye kapewa hela ile ile. Basi bana bidada kama ameona huu mchezo huyu, akamwambia okay, utafanya hivi mpaka saa ngapi? Akasema mimi nitafanya hivi mpaka pale utakapokubali nikupe lift nikupeleke. Basi bana bidada akawa amepanda kwenye gari, akawa amedropiwa amepelekwa. Baada ya kufika pale, yule akawa na force aingie kwa bidada aongee. Basi bana bidada akawa hana shida, akaingia akaomba maji, akapewa maji akanywa. Akaanza kumuuliza bidada, kumpeleleza tena. Bidada akamwambia yeye, achana na maisha yangu, maisha yangu ni yangu, hayakuhusu. Basi bana bidada akamwambia kwamba maisha yangu hayakuhusu. Yule akamwambia okay, hainihusu, lakini naweza nikakuuliza swali, kwa nini upo tayari kwenda kukutana mwanaume yoyote yule kwa siku moja? Akamwambia hey, usijaji kabisa. Wewe mbona una uwezo kwenda kutafuta mdada ndani ya siku moja na ukadate naye na ukaachana naye? Akamwambia hiyo kwa mwanaume ni sawa, lakini kwa mwanamke sio sawa. Akamwambia hey, nani amekwambia kwa mwanaume ni sawa na kwa mwanamke sio sawa? Hiyo ni ndani ya uwezo wangu, haikuhusu. Basi bana siku ile ikawa imepita, wamefokezana pale, Roy akaenda ajisikie vizuri kwake, bidada akabaki pale. Siku iliyokuwa inafuata ni kama weekend, alikuwa aendi kazini, lakini bidada alikuwa hayuko happy kabisa. Basi Roy tena akafungasha miguu yake kule, ikamleta kwa bidada pale. Okay bana, bidada pale alipofika kwa bidada, bidada akamuuliza umefuata nini tena? Akamwambia hey, nimekuja kukuuliza nini ambacho kinakupelekea wewe kuwa una date date na wanaume ovyo. Kwa akamuuliza usinijaji, wewe kama jibu lako unalo basi na mimi ni hilo hilo ulilonalo. Wewe kwa nini una date date na wanawake ovyo? Basi bana wakawa wamejadili pale, wakawa wameongelea kwamba watafanyaje mwishoni bana, wakawa wamekisiana bana. Alipokuwa amekisiana, bikaka Roy akawa amemkumbuka mdada aliyewahi kuwa kwenye mahusiano naye hapo nyuma, alipokuwa anampikia, anamtreat, wanacheza, wanakuwa happy. Hiyo bana ikawa imenania hapo, imeishia pale. Basi bana, hiyo ni siku nyingine. Baada ya pale, bidada anaonekana akiwa kwenye gari lake akiwa anapita mitaa fulani hivi, anamuona mshikaji mmoja akiwa anabeba mchanga, yani mambo ya ujenzi. Inaonekana yule mshikaji anamfahamiana naye, anamjua sana, lakini bana bidada akawa amwangalia na akawa amepisha gari pale, na mshikaji baada ya kuona ile gari akaliangalia sana, na gari ikawa limepita likaondoka. Basi bana bidada baada ya kufika pale ofisini akaenda kumfuata Roy, akamwambia hey, mbona una communicate na maisha yangu sana? Yaani kiasi cha kwamba hata kwenye kazi wanibana sana, ingali mimi ni bosi wako, lakini mambo unayotenda sio mema. Roy akamwambia hey, kwani unasemaje? Unasemaje? Akawa amemkiss bidada, na yeye akasema hebu niache bana. Hapo baadaye pale akajivuta kando, yani pale kitu kuna kitu kikaendelea eh? Baada ya pale bana kitu kilivyoendelea baadaye Bidada alimfukuza akamwambia ondoka hapa. Roy akaonekana akiwa kwenye gari lake akiwa anaondoka. Alipofika nyumbani bana, akabuki mdada mwingine malaya aka request. Dada alipofika bana, akawa na mwendo ana mwendo, lakini Roy akawa hajisikii vizuri, maana anamwaza bidada yule, bidada mrembo mweupe. Basi bana, bidada yule akawa anamwaza bidada, anamtreat hivi na hivi, akamwambia hey, shika hela na uondoke. Yule bidada akamwambia hey, yani mimi hatufanyi chochote na unanipa hela naondoka. Anambia ondoka, si shida yako ni hela. Okay, bidada bana akawa ameondoka. Alipoondoka bidada, tunamuona bidada yule, afu nilikuwa sijamwambia jina lake. Jina lake anaitwa Brayden. Brayden bana akionekana kwenye gari lake akiwa amekaa amevalia nguo yake nyeupe kali kabisa safi, akawa anawaza aende ofisini au aende kwa mshikaji akamwangalie, maana siku hajamuona mshikaji, hajawasiliana na mshikaji. Lakini moyo ukamkonga bana, akaenda kuonana na mshikaji. Alipoenda kuonana na mshikaji, akamkuta mshikaji ila anaingiza gari parking, mshikaji naye katoka nje, akawa anamwangalia pale kimahaba mahaba, kisex sex. Yule bana akamwambia hi, vipi, akamkaribisha ndani, akawa anapiga story. Roy akawa anamhadisia kuhusu mahusiano yake ya nyuma, mahusiano ambayo aliyapitia, mahusiano ambayo yalikuwa magumu. Inaonekana Roy aliwahi kuwa na mpenzi ambaye alitaka kumuoa kabisa, lakini siku ya kwenda kuoa kuna mambo yakamtokea ambayo hayakueleweka mpaka sasa hivi. Basi bana, baada ya pale akajieleza sana, bidada akawa amemueleza kidogo, akawa ameelezana kwamba naye aliwahi kuwa na mpenzi ambaye alimpenda sana, lakini mambo yakawa yametokea hivi na hivi. Basi bana, wakawa wamerudisha urafiki, inaonyesha kesho yake asubuhi wanaenda kazini, hawatumii gari la Brayden, wanatumia gari la Roy, wakaenda mpaka kazini wakiwa na furaha kabisa. Bidada alipofika kazini akakuta maua bana, maua yameandikwa wewe mrembo wangu, hii ni kutoka kwa Roy. Okay bana, hapo hapo panaingia Mr. Roy anamwambia hey beauty, unaendeleaje, unajisikiaje, asubuhi yako inaanzaje hii, ikiwa yenye furaha na amani na utulivu. Basi bana, bidada akawa amefurahi.
You sure you sense this? Because the Roy of Lagos that I know would never send a woman flowers.
Roy of Lagos.
I swear you don't like the name.
You're crazy.
Thank you.
I need to run.
Yeah.
See you later.
See you around.
Basi bana, tunamuona mfanyakazi wake Roy akiwa anamwambia hey boss, siku hizi utendaji wako wa kazi uko wa hali ya juu sana, unaona unatenda kazi vizuri sana. Basi bana, baada ya pale tunamuona Roy akiwa ndani kwake akiwa na paja yake akiwa anachati na bidada pale, wanachati vizuri. Baadaye akamuita bidada, walipokuja wakanywa wine, wakafanyaje, wakaenjoy, wakadeti usiku huo ukaisha. Kesho yake ikawa weekend. Bidada Brady yeye huwa anapenda kuamka mapema, akawa ameamka akasema bana, mimi nikatengeneze chakula, najua una njaa. Kama Kaka Roy akamwambia mimi sina njaa, nina njaa na wewe, yani wewe ndio chakula changu cha sasa ambacho nina njaa nacho, so rudi hapa. Basi bana, akawa amefanya mambo ya kuichi kuichi ambayo mimi siyajui, bado mdogo sana. Basi bana, baada ya pale wakawa wamerudi kazini, wakatoka kazini tena wakawa wameenda kupata dina, walijialika kwenda kupata dina usiku. Bikaka Roy akamwambia Brady, akamwambia mimi ninakupenda sana kwa sasa na ninahitaji kama ikiwezekana niweze kukuoa. Bidada akawa amepiga stroke fulani hivi, yani akawa ameganda. Kama vile bidada hajakubaliana na kile kitu, lakini Roy akawa amwangalia kwa umakini na bidada akawa amwambia basi samahani, naomba niondoke. Bidada akawa ameondoka. Kesho yake tunaonesha Roy akiwa kazini, baba yake akiwa anapita anamwangalia, anasema mwanangu anafanya kazi vizuri vizuri sana, ni baba sasa hivi anafurahia ule utendaji kazi wa mtoto wake. Baada ya pale tunamuona baba yake Roy akiwa anaongea na Brady ambaye ni yule dada ambaye alikuwa na date na Roy, wakiwa wanaongea kwamba inaonekana Brady amemaliza kazi ambayo alikuwa amepewa na yule mzee, kwamba sasa Roy anafanya kazi vizuri. Maanake yule dada alikuwa pale kwa trick ya kumweka Roy sawa ili aipende kazi yake na kuwa anajali kazi kiumahiri kabisa. Basi bana, alipokuwa anazungumza pale na akawa anamwambia mtoto wako ameniambia swala la kunioa, mimi sasa nitawezaje ngali nilikuwa kwenye misheni yako tu. Basi bana, muda ule ule Roy akawa anapita pale kama amewasikia, akamwambia hey, mmeongelea kuhusu nini? Nimesikia, naombeni mnieleze vizuri ili niweze kuelewa. Ikawa anajitetea pale, lakini baba yake Roy akamwambia Brayden, nyamaza, nitaliongelea. Akamwambia hey, mimi nilimweka Roy ili akuweke sawa, ili akuweke sawa uweze kupenda kazi yako. Basi bana, mshikaji mzee wake akawa anamwambia Roy, yeye alimweka yule bidada ili amweke sawa. Mzee akawa anajitahidi kumweka sawa Roy, kumueleza kwamba asimendi yule bidada kuwa ni oda ya kwake yeye, lakini mshikaji hakumuelewa, akamlalamikia sana yule binti na akamuona hayuko sawa na hakumpenda kabisa, na mahusiano akawa yamekata. Dada akiwa pale anarudi kwake, anamkuta mshikaji nje ambaye yule alimpita kule kwenye nyumba ya ujenzi. Yule mshikaji akawa anamwambia hey, samahani, nisamee sana, mimi nimejirekebisha na sitarudia makosa yangu. Bidada akawa anamwambia hey, mimi siwezi kukusamehe wewe, umenifanyia vitu vya ajabu, umenicheat, umefanya vitu vya ajabu, umeleta wanawake ndani ya nyumba. Yaani inaonekana yule mshikaji aliwahi kuwa mume wake hapo nyuma. Inaonekana mshikaji ana maisha bora kabisa mpaka sasa hivi, hapo bidada maisha yake bado yanadunda tu yani. Kama hivyo. Basi bana, kesho yake bidada anaamka akiwa anaenda kazini. Alipofika kazini akawa unganishani na Roy, yani mambo yao hayako sawa kabisa. Lakini Roy alikuja kumlalamikia pale ofisini kwake, akawa anamwambiaje, hey bidada, wewe mnafiki, leo unafikia kwenye maisha yangu eh? Vipi yani ulikuwa unauzaje kudeti na mimi ingali kwamba uko kwenye mission kabisa, tunafuck tunafanyaje, lakini kumbe ulikuwa kwenye mission eh? Uliwezaje? Bidada akawa anamwambia hey, mimi nilifanya vitu vile na wewe kwa sababu tu nilipenda na nilivyoonyesha picha yako mimi nilipenda, nilikupenda, so usijaje kiasi hicho, na mimi sikufanya kwa ubaya, ni kwa uzuri tu, ni kwa mapenzi ya babako pia, na babako anakupenda sana. Mshikaji akawa anamwambia yeye bana, usiingilie masuala ya familia yangu, hayakuhusu, sijui nini nini. Nikawa mengi kidogo pale, lakini mwishoni akamwambia ngoja kwanza nikueleze, maana babako aliwahi kunisaidia sana mimi hapo nyuma, na babako ni mtu ambaye alinikomboa katika vitu vingi. Bidada akaanza kumpa story nyuma kwamba aliwahi kuwa na boyfriend ambaye alimuoa, na alivyomuoa alifika wakati mpaka akampa mimba. Alipokuwa amempa mimba, mshikaji akawa anamchiti sana, analeta wanawake ndani ya hiyo hiyo nyumba, anafuck, anafanyaje, anafanya vitu vya ajabu ambavyo haviendani kabisa na ndoa. Kwa hiyo mwishoni bidada akawa ametelekezwa. Bidada hiyo siku akawa amepata yani tumbo nani, mimba yake ikawa imeharibika, akawa anawaishwa kwenda hospitalini na dereva taxi. Lakini baada ya kufika kule dereva taxi gari yake ikawa ina shida, akawa amekamatwa na kitu kama traffic. Baada ya pale akawa hakuna uwezekano, kwa hiyo bidada angeweza kufa, lakini ilisimama gari kali ambayo ni babake na Roy, akamsaidia yule bidada akampeleka hospitalini na akapay kila kitu, yani akalipia bili zote ambazo zilikuwa za yule bidada na akampa maisha mengine. Hapo ilikuwa ni miaka nyuma. Bidada anadai kwamba ni miaka kama yeye alikuwa na miaka 17 au miaka 9 nyuma. Basi bana, bidada akawa anamuelezea kwamba baba yake ndiye aliwahi kumsaidia, ndio maana leo kamlipa wema huu. Basi bana, yule kaka akamuelewa akasema oh, okay, wakawa wamekisi kidogo kwa urafiki kwa umerudi.
Staring at me, looking from across the room. Body like a goddess, I'm done. They give me love. How you turn me up, 'cause I've been waiting all for you. Please don't break my
Basi bana, upande wa pili kesho yake tunaoneshwa ama maisha ya baadaye tunaonesha bana, bidada alikuwa amekaa pale ulipokuwa na meet, bidada amevaa gauni lake la heshima refu lililomshapu vizuri, mtoto ana shape yule mtoto mzuri. Bidada bana alipokuwa amekaa pale anakunywa zake wine hivi, mshikaji akaja akanamwambia hey, mbia ndio ni mimi hapa mke wa mtu, mke wa mtu, mke wa mtu, umeshaolewa? Ndio nimeshaolewa. Umeolewa? Okay, wewe pia ni mume wa mtu. Akawa anaambizana, yani wanafanya masiara kwamba wanaulizana kwamba ameshaoa, ameshaolewa. Kwa hivyo bana, wale washikaji walioana bana, mambo mazuri hayo. So ni mimi yule yule Hami Abud ambaye nimekupa kiungo kali kabisa kinaitwa Body or Soul, yani mwili na nafsi. So ni kitu kizuri sana, yani ni kiungo kikali ukipata full kabisa, ambapo kitakuwa kina ufafanuzi kama huu, ni kwa mauricesam TV. So karibu sana hapa The Eagle Empire ndani ya Bongo Flix. So sisi tunakupenda sana, na next time tutakuja na kitu kizuri ambacho kiko kinapikwa huko jikoni ambacho kitakuja kubamba bamba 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 nini pu, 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 pu. Karibu sana, tunakupenda sana.